الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wallahi billahi, wanajua watu wanafanya nini misikitini, wanajua. Lakini anakuwa mtu khain mpaka ile kheri kumuonyesha muislamu mwenzake hawezi. Atamwambia wale wakorofi wabaya sana, wale makadiani, wale hivi, wale kitu, kila kitu chao bid'a wale, na hivi na hivi, usikanyage mguu pale pale, ukitia mguu pale utakuwa na namna kama hivi. Na mtu anajua wale watu wanafanya kitu kadha kadha. Basi angalau ionyeshe kheri, basi usiwe khiana hata kheri, basi kumpa mwenzako uweze. Hebu mwambie bwana, nenda bwana, utapata faida pale bwana. Mwenyezi Mungu awarehemu kina Shekhe Ameritajo, angalau wamewaambia watu maneno ya mkato, na waliojibiwa maneno hayo mpaka sasa hivi wamo, wako hai na msikitini kwangu hapa wapo. Walipokuwa na wasiwasi na darasa zetu hizi, humwendea Shekhe Ameri, vipi mtoto yule unamwonaje? Katoshika hivi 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 hivi. Shekhe Ameri huchukua tabu maskini, akaja akajificha darasani, ukaa nje ya msikiti, tokea msikiti mdogo ule kabla huu, huja akajificha pahala akajibanza hivi, akasikiliza watu wanavyoogelea, akesha akaondoka. Halafu wale amwambia njoo chukua jawabu kesho. Akenda anawaambia, hakika sikilizeni, atakayebahatika kukaa msikiti ule akasikiliza tafsiri ya Qur'ani au tafsiri ya hadithi ya Mtume au akapata fani ya qiraa akasomeshwa pale, basi mwanafunzi wa miezi 6 tu atakayekaa pale si sawa sawa na mwanafunzi nilomsomesha mimi miaka 10. Mimi ameritaja kiwaambia masahaba, albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na mlipaji hafi. Mwenyezi Mungu yupo anayaona. I'mal ma shi'ta. Baada ya kusikia mengi, sasa umeachiwa uhuru kabisa, fanya upendavyo. Kama tadinu tudanu, kama utavyokopesha ndivyo utavyolipwa. Wayakulu aidan, na pia Mtume alikuwa akisema kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote ni watenda makosa, wa khairul khata'ina tawwabun, na wazuri katika wafanyaji makosa ni wale wenye kutubia haraka baada ya kukosea.
Wanapofika watu kwenye dhiki wanadhani kwamba hawatoki tena, na kuna wengine katika raha vile vile wanadhani kwamba haitowaondokea tena raha hiyo. Kumbe wa tilka alayamu, hawana habari kwamba na hayo masiku ya duniani nudawiluha baina nnasi, tunayazungusha kwa noba. Watu wa Mombasa wanasema noba, yani kwa zamu. Jana walikuwa wale, kesho wanakuwa hawa wengine. Tabia ya kuvunjika moyo, tabia ya kikafiri. Ogopa kuvunjika moyo kirahisi rahisi hivi, unaingia kafirini manake unaingia kwenye kuzikanusha neema za Mola wako. Lakini siku yoyote ile wewe jipe moyo, kuwa na nguvu. Qur'ani inakushajiisha ya kwamba uwe na maneno kila mara wewe ukiyasema kwamba fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Qur'ani iwe inakupatia nguvu kama hiyo, hata kama unajiona mkono wako na mguu wako sasa hautikisiki tena kitandani. Inna fi samai mamlaka, hakika mbinguni kuna mamlaka nyingine. Maktubun ala babiha, kwenye mlango wake imeandikwa maandishi. Maandishi hayo yanasema wanadau lmawazina alqista liyaumi alqiyama, na tutaweka mezani ya haki na uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun, wala haitudhulumiwa nafsi yoyote shaia, kwa lolote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama chembe aliyoifanya ya amal ni punje ndogo sana ya khardalin, ataina biha, tutaileta amali ile. Wakafaa bina hasibin, na inatosha sisi kuwa ni wenye kuhesabu kila kitu.
Katika mambo ambayo yanashinda kwa binadamu, kuna kitu binadamu anakikubali akitaka asitake, anakwama, akili yake imefika pahala imewekewa ukuta, uwezo wake wa kibinadamu sasa haufanyi kazi. Hapo ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu pia hakupaachilia vile vile. Ikiwa kuna madhara, ikiwa kuna shari dhidi ya binadamu aliye mu'min, basi amewekewa na namna ya kwenda nayo mambo hayo.
Yale ambayo yamo ndani ya uwezo wake atafanya. Ziko dawa za kula kutwa mara tatu kabla ya kula au baada ya kula. Ziko za kunywa, ziko za vidonge, ziko za miti, ziko za hivi. Kuna nyingine za kupaka, kuna nyingine hivi. Na kuna baadhi ya maradhi ambayo binadamu anaugua hayo, kwa hakika yanataka yapambane na khawasi maalum, khususia maalum, katika idhkari maalum na katika aya maalum, awe yanapita mahala humo, ndiyo matibabu ya maradhi hayo.
Ittaqi da'wata almadhlumi, popote ulipo iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Mtume anasema hivyo, falaisa bainaha, haina baina yake dua hiyo, wa baina Allahi, na baina ya Mwenyezi Mungu, hijabun, hakuna kiziwizi, hakuna kupokea, impitie nani, impitie nani. Iogope sana dua ya mwenye kudhulumiwa.
Ndoto njema mtu akiiona, hayo ni mambo mubashirati kayapata mtu, kabahatika kupata mambo makubwa. Na hapati mtu kwa kutokezea bahati tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe mambo anayaendesha vilivyo. Akikuonesha jambo usingizini, basi lishughulikie sana kulitafuta. Sizungumzi zile adghathu ahlamin, sizungumzii mparaganyiko wa ndoto ambazo mtu pengine kaladaku sana limempata vizuri, ikawa hakuweka thuluthi ya chakula mbali, thuluthi ya maji mbali, thuluthi ya pumzi mbali, kapapia kiasi ambacho kenda kulala pale pumzi juu juu, matokeo yake anakuta chakula kimemkaba. Na njozi zinazokuja pale ni njozi za vitisho moja kwa moja, njozi za kufukuzwa na simba, watu wote wanakwenda mbio, yeye mtu hendi yuko hapo hapo anaanguka mashimoni, watu wote wanaokoka na nyoka, yeye kazongwa na chatu, anakaribia kumezwa. Alimradi imekuwa tabu na mashaka, hata akizindukana taabani anahema. Sizungumzii hizi adghathu ahlamin, nazungumzia vyuma vya ndoto, unaijua mwanzo mpaka mwisho, si mparaganyiko, unakiona kitu waziwazi kinakuja. Kama ni maneno, maneno safsafina, hata kama unazungumza na aliyekufa zamani anakwambia kitu safsafina. Namna inavyosaliwa sala maiti utaona haina thamani yoyote, si dua za kweli kweli inapelekewa mwenzi wao. Shaghala baghala, ondoa njiani tu, haijulikani alhamdu imesomwa saa ngapi, haijulikani salatu nabii saa ngapi imesomwa, haijulikani kabisa dua ya maiti imombo vipi. Takbira ya nne kabisa ikipigwa pale, kwa hakika hukuti mtu kuendelea na chochote katika dua zile isipokuwa pale pale kuondoa njiani watu ya Allah. Labda baada ya kumaliza sala ya maiti ndo itakuja tena mambo mengine ya upuuzi ya ikhlas hidashara, as-salatu nabii 10 maratin, labda vitu kama hivyo ndo utaona ambavyo shetani kavifanya kuwa ni dini. Lakini sala maiti ipelelezeni inavyosaliwa, ni kuondolewa njiani, ni sukuma sukuma tu, na huenda ikawa watu hawaijui, na ndiyo maana naondoa njiani. Unashangaa mtu alhamdu kaisoma saa ngapi, na ile as-salatu ala nabii kwa namna inavyosaliwa katika tahiyatu ndani ya sala, utakataa kama mtu ameweza kuipata japo kwa mara moja tu, namna anavyokwenda imamu. Lakini tena nguvu iko katika mambo haya ya 40, siku ya 7, siku ya 3, hapo ndipo penye nguvu, hapo mambo yote yako hapo. Angalia watu namna walivyokwenda mazikoni, wamekwenda vipi, na angalia siku za 40 watu wanakwenda vipi kuhudhuria katika 40, mahafali yake iko vipi, na siku za takhtimu watu wanakwenda vipi, wanawake kwa wanaume. Wanawake wamezidi jamani, wanawake wamekuwa kama wanakwenda harusini na kujipamba na malipstiki na ghasia na kila kitu. Ndio kuna takhtimu sasa. Kule mazikoni kule mtu kaenda shakala baghala tu hivi hivi tu, lakini ngoja anapokwenda katika takhtimu sasa, huko ndo kwenye mambo, huko ndo kwenye mchujo, wanachujana watu mpaka mavazi kama nini, katia kiatu gani mwilini, hakadha. Na alipokwenda takhtimuni kakaa na nani bavuni kwake mwenzake, wanamsema nani, hakadha. Ile Qur'ani ni kitu cha kubabaishia tu, cha kuondoa njiani tu, hakisomwi kitu, ni matusi tu, Mwenyezi Mungu anatukanwa tu katika maneno yake basi, jingine hakuna. Akitaka mtu ushahidi wayo na asikilizwe mmoja mmoja Qur'ani yake anayoisoma, hapo itajulikana kumbe tunatukana kweli. Namna kama hiyo. Mambo matatu yule ambaye atakuwa nayo ndani yake mambo hayo, wajada bihinna halawata al-imani, atakuwa kapata utamu wa imani, atakuwa anaona raha Kwenye imani. Na kama hana hayo matatu, basi naam, huenda Mola wake akamchukia kwa mitihani anayompa, huenda akakasirika kwa kuondolewa mtu wake. Sisi tunakuta maombolezo mitaani humu, si husema mtu maneno siyofaa wakati ule. Basi mwanangu ndo akinitizama leo, nitatizamwa na nani? Kaniachia mayatima mie, mayatima haya bora ngenichukua mimi kizee wa Mungu. Hapa nilipo chumvi nyingi nishakula, mengi nishayaona, kenda kamchukua yeye na hivi na hivi. Hapa ina maana unamshitaki Mwenyezi Mungu, unamshitaki kwa sababu humjui kumsoma mpaka Mwenyezi Mungu atapokuwa anapendwa zaidi na muumini pamoja na mtume wake. Hapo ndo mtu atapata halawa al-imani. Wallahi utafika wakati mzigo wowote Mwenyezi Mungu anaokupa kanda la usufi, una hakika Mola wangu ananijaribu, una hakika Mola wangu sasa hapa anataka nitasema nini na nitasubiri vipi. Humshitaki kwa mtu yoyote, bali unaona kwamba sasa nitachaguliwa na mimi mtihani huu nitaufaulu. Mwingine anakuwa ni wa maradhi, mwingine wa kuondokewa, mwingine wa kipato. Mwenyewe anasema wala nabiluwannakum, imani zenu tutataka tuzihakikishe kama ni za kweli. Tunaapa kuwa tutakujaribuni bishaiin, kwa mambo mengi, min aljui wal khawfi, kuanzia njaa na hofu, wa naqsin min alamwali, na upungufu wa mali, wa thamarati, na matunda, watoto. Lakini hayo ni mambo ya kupita. Wabashiri sabirina, wabashiri watakaosubiri kwenye mitihani hiyo. Alladhina, wenye kusubiri ambao idha asabatuhum musiba, unapofika msiba hawaombolezi, hawajitupi chini, hawanyoi nywele vipara, hawachani maguo, hawamshambulii Mwenyezi Mungu kumdai kwa watu. Wao wanasema inna lillahi, sisi bwana kama itakavyokuwa ni milki ya Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi raji'un, na sisi kwake Mwenyezi Mungu ni wenye kurejea tu. Wakifika hapo watu, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, hao ndio ambao juu yao kuna mazuri kutoka kwa Mola wao na rehema nyingi watamiminiwa. Wa ulaika, na hao tu, humul muhtaduna.
Wallahu ta'ala yakulu, na ilhali Mwenyezi Mungu anasema wanaziati gharqa, naapa kwa malaika wenye kuchuna roho za watu wabaya kwa nguvu. Wanashitati nashta, na naapa kwa malaika wanaotoa roho za watu wema kwa polepole. Lakini pamoja na upolepole huo iko sakra. Mtume wa Mungu ameomba wepesi wa sakratil maut. Vile vile tutafanyaje sisi saa ikifika? Na ilhali Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ametamka maneno makubwa mno. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, walau tara, laiti ungeliona Muhammadi, laiti ungeliona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, wakati ule malaika wanawatoa roho makafiri. Kama tungekufungulia television ukaona wanapambana na mambo gani makafiri au watu wabaya wote wale. Maana ukafiri si lazima awe mkoreshi tu, kuipinga aya ya Mwenyezi Mungu yoyote ni ukafiri. Akiacha kusali mtu kafiri, akiacha kutoa zaka kafiri, akiacha kufunga Ramadhani kafiri. Walau tara, na laiti ungeliona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, pale watapokuwa wanawatoa roho malaika makafiri, yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, wanawatandika adhabu zisiokuwa na mfano, wujuhahum, usoni, wa adbarahum, na migongoni, na huku wanawasimanga kwa kuambia wadhuku adhab alhariqi, onjeni kabisa adhabu ya kuunguzwa moto.
Madha faala Allahu bika ya adu wallahi, nikamwambia je, Mwenyezi Mungu leo amefanya nini kwako ewe adui wa Mwenyezi Mungu we? Qala Abu Jahal akajibu akamwambia, atashmatu biya yabna ummi abdin, unanitukana mie we kitoto kidogo, mtoto Ummi Abdin? Ngoja mtaona nyinyi, lakumul yauma walana alghadu, leo nyinyi mmepata na sisi kesho itakuwa zamu yetu, mtaona. Qultu lahu, Bin Mas'ud anasema nikamjibu nikamwambia, wallahi la yakunu laka ghadun, nakuapia Mungu haitokufikia kesho wewe ya adu wallahi, kesho huipati, mimi nakumaliza sasa hivi. Wewe una kesho? Wewe huna kesho wewe, mimi hapa nakwambia ndio mwisho wako. Wasatakunu nihayatuka tahta qadamayya,
Na utakuwa mwisho wako sasa hivi chini ya miguu yangu, chini ya nyayo zangu. Thumma wada'tu rijli, Abdallah bin Mas'ud anasema viguu vyangu hivyo hivyo vyenye kuchekesha watu hivyo nikaviweka mimi juu yake. Wada'tu rijli ala unuqihi, nikaweka mguu wangu juu ya shingo yake, maana amemkuta taabani, mguu shakatwa, anasota kwa tumbo, anatambaa pale. Nikapata mbwembwenda na mimi nikamwekea miguu yangu ya shingo. Fanadhara ilayya, Abu Jahl akanitizama kwa unyonge kabisa juu yangu, biainihi dhaifa, kwa macho yake yaliyokuwa dhaifu. Waqala, huku ananambia, laqad rakibta markaban sa'ban ya ra'iya alghanami, we mchunga mbuzi we umepanda kipando kikubwa, kaa ukijua mimi mtukufu wako hivyo. Sisi mabwana zako kule Maka tulikuwa, we ni mchunga mbuzi tu, unathubutu leo kunikalia mie juu ya shingo yangu mimi wewe leo? Wajaruta ala sadatika, na unathubutu kuwafanyia uovu mabwana zako. Qultu lahu, mimi nikamjibu nikamwambia, tamutu ya safiha Quraishin, utakufa ewe safihi wa Kikureishi. Wa fi nafsi kama fiha min alkibriyai, na ndani ya nafsi yako mna kibri kama hicho, mimi nakumaliza sasa hivi. Anasema Abdallah bin Mas'udi, wadaghattu alayhi biqadami, pale pale nikamdidimiza kwa miguu yangu hiyo hiyo inodharaulika hiyo inaochekesha, nikamdidimiza pale pale. Fadhtaraba, nikamwona Abu Jahl anapapatika kama kuku ambaye kaekewa mguu kesha chinjwa, akatikisika. Tahta saqat, tahtaha, chini ya miguu yake, chini ya miguu yangu, saatan, kwa muda kiasi cha muda saa moja hivi. Thumma sakanat harakatuhu, kisha ikatulizana haraka zake kimya. Fa asra'tu ila rasulillahi, nilipohakikisha kwamba nishamaliza mbio nikamkimbilia Mtume, ubashiruhu bidhalika, nimpe habari kwamba nishamaliza adui yako. Fakultu, nikamwambia Mtume, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, laqad qataltu Aba Jahalin, nimeshamua Abu Jahal.
Hal sanadhallu fi hadha shiqa, anamwambia mume wake kwamba na suala moja nataka kuulize. Mume anamwambia uliza 100, moja nini? Wewe uliza 100, unasemaje? Akamwambia hal sanadhallu fi hadha shiqa, hivi sisi tutaendelea kudumu siku zote katika shakawa hii na tabu hii? Min ajli ummik, kwa sababu ya mama yako huyu, mpaka lini? Mimi nakuonea huruma mume wangu, unarejea kazini, kazi zako nzito zina tabu, unatumia akili sana muda mrefu, halafu wakati wa kupumzika huyu bibi anainuka usiku wa manane anapiga makelele, hapalaliki tena panakuwa. Je, mume wangu, mpaka lini mambo haya? Hebu niambie mwenyewe. Na sio wewe tu, na mimi silali vile vile, zogo limekuwa kubwa. Faqala laha, yule bwana imani yake kwa mama yake bado kubwa na nzito, akamjibu mkewe akamwambia, wa madha afalu bi ummi, mimi nitafanya nini na yule mamangu mzazi? Nifanyaje mimi? Afu mgonjwa wa akili. Qalat lahu, mwanamke akamjibu mumewe akamwambia, ufanyeje? Unanichekesha, la kulifanya ulijue. Unataka kunionyesha uzembe na upumbavu wa mwanamume mzima. Tunateseka siku zote hapa, siku manane hapa lalike, alafu unasema tufanyaje? Vipi tufanyaje? Huna la kulifanya we? Akamwambia nifanye nini na huyu mamangu mzazi mimi? Akamwambia sikiliza, mimi nitakupa njia. Innaha tas'adu ila sath, mama yako usiku wa manane anapanda anakwenda juu kwenye varanda ya ufatano, kula yaumin, kila siku anapiga makelele kule, anaimba. Utafanyaje vipi? Fasad waraaha, panda na we nyuma yake kinyume nyume, asijue. Utafanyaje vipi? Mvizia anapanda juu kileleni kule, panda nyuma yake kidogo kidogo hivi, nyatia nyatia. Thumma, kisha baada ya hapo, ikdhifha, Msukumilie mbali na 7,000 kwa 5,000 kule, min fawqi sathi, wakati yuko juu ya varanda juu kule, utafanyaje vipi? Huku mwanamke akiwa na deka na uzuri wake, kajipamba na kila aina ya manukato, ameweka kichwa chake kwenye mto mmoja na mumewe, anazungumza habari ya mama yake yule mumewe, yani mkwewe, na anamfundisha mumewe la kumfanyia mama yake. Haya ndiyo mambo walionayo mamama majumbani, hasa mtoto akifika kuoa, balaa kubwa inakuwa. Anasahau kila kitu na anachukua plot na plani anazopewa na mwanamke sasa dhidi ya mamake mzazi. Mwanamke pengine anakwenda ugangani na waganga kama unavyowajua, yataalamuna ma yufarrikuna bihi baina almar'i wa zawji, kitu ambacho amejifundisha ni kutenganisha baina ya mtu na mkewe, mtu na mama yake, mtu na nani wake. Kazi yao ni hiyo tu. Atamwambia chukua maandishi haya na kuandikia maandishi haya, utapolala weka chini ya mto, lala nayo, utakachokiona usingizini njoo niambie. Shetani tayari kishapaliliwa pale. Shetani anamuonyesha kwamba ubaya anao mamake mzazi. Hivi watoto wote anaowazaa ni kwamba hakai hata mtoto mmoja, ni mama yake ndio mwenye kuwaua. Ndio shetani kazi yake hiyo. Akishapata mwanya, ukimshamtawalisha basi umekwisha. Matokeo yake anakubali mtu fitna ile kuwa mama yake ndio mbaya, ndio anomdhuria wanawe.
Man aana, Mtume anasema yoyote aliyetoa msaada akasaidia, ala katli muslimin, juu ya kuuawa Muislamu, walau bishatri kalima, hata kama msaada wenyewe ni kwa nusu ya neno, neno zima, uktul, muue. Yeye
Fanya wingi wa kuomba dua kwenye sijida, na wakati unaomba dua kwenye sijida, fakaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kwamba mtajibiwa dua zenu mtazoziomba kwenye sijida. Haja yako ulionayo sasa itaje pale. Ikiwa mambo yanakuendea vibaya kimaisha, riziki zinakuwa za wasiwasi, unapambana na tough time, mwambie Mwenyezi Mungu pale. Alikuwa ni mwandishi, anajua kuandika, ni msomi, si mtu mpumbavu alikuwa. Akaanza kuona bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremsha Qur'ani sisi juu yako Muhammad ili uteseke uingie mashakani, illa tadhkiratan, isipokuwa huu ni ukumbusho. Ukumbusho huu liman yakhsha, kwa kila anayeogopa Mola wake. Tanzilan, huu ni uteremsho mimman khalaqa al-ardha, kutokana na yule aliyeumba ardhi, wasamawati al-ula, na mbingu zilizokuwa zimekwenda juu. Arrahmanu, yeye ni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Ala al-arshi istawa, juu ya arshi yake Mwenyezi Mungu amestawi vyema. Al-istiwa'u ma'rufun wal kayfiyatu majhulun, kustawi kwake Mwenyezi Mungu kunajulikana, lakini aina namna gani ni kitu ambacho hakijulikani, na kutafuta hakika yake hiyo imekuwa ni jambo la bid'a. Wasualu anhu bid'a, hakuna haja ya kuuliza chochote katika mambo hayo, wala haitowapa faida watu. Kwa hakika watizame yenye faida na wao. Arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta athara. Maneno haya Saidna Umar yalimbadilisha rangi ya mwili. Haukutumika upanga kwa ajili yake, ni yeye aliyokuwa anakuja kudhuru watu, alibadilika kwa sababu ya maneno mawili matatu tukusizama. Akaanza kuonekana mwili wake haujifai, pwa umepwatika kabisa. Nguvu ya mwanamume mzima aliyokuwa na shonga la kutaka kuua lilibadilika, na anauliza sasa, ma ahsanu hadha alkalam, uzuri ulioje wa maneno kama haya, huku machozi na mashavu yake yanachirizika machozi njia mbili mbili. Fatima kuona vile akaona kaka yake sasa kesha vurugika, kesha Qur'ani shampata. Saidna Omar anauliza, mimi nikitaka kusilimu kuingia dini hii nifanye nini? Anaambiwa umpate mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad. Yuko wapi hivi sasa? Anaambiwa yuko nyumba ya Arqam bin Arqam, wamejificha watu kwa siri kubwa sana, wanaabudia kwa kuogopa mateso. Ni wao Waislamu ndio waliokimbia maudhi na mateso. Wako wapi wakati huo? Wakati huo wako katika nyumba ya Arqam bin Arqam, wamejificha, wanaogopa nafsi zao kama watadhihirisha Uislamu wao. Hivi tarehe ndivyo ukweli ulivyo, ni Waislamu ndio wanaodhuriwa, lakini sasa hivi duniani wanaonekana wao ndio magaidi, wanaonekana wao ndio wababe, lakini hayo kwa hakika ni kwa sababu ya kudefend. Kudefend lazima kwa hakika. Silaha imetumika katika Uislamu kwa sababu ya kulinda mateso ya makafiri.
Wakati wote Uislamu umeuruhusiwa kulinda maudhi hayo. Saidina Umar akaenda akapiga hodi, watu wakachungulia kwenye ufa wa mwanya wa mlango, wanaambizana, ya Rasulullah, Umar ndo anaokuja, na tunaona kwamba haji kwa salama, anakuja kwa shari. Hamza wakati ule tayari kishasilimu, akamwambia, ya Rasulullah, mfungulie Umar, saizi yangu mimi na nyote kaeni upande. Umar mimi naye sawa sawa, tizama tambo lake na tambo langu tunavyolingana. Naam, Umar alikuwa yeye ni imlakul islami na Hamza vile vile imlakul islami, chuma kimekwenda juu na halafu miraba minne, walikuwa ni watu wazima kwelikweli hao. Kama mfungulieni, kama kaja kwa salama hapa do ataikuta kheri kuliko aliyokuja nayo, na kama kaja kwa shari hapa ni kwamba hapa kwa hakika hatotoka isipokuwa maiti hapa, tamulia mbali hapa hapa sisi. Kafunguliwa mlango Umar. Kufunguliwa mlango tu, Mtume kaanza mwanzo kumbaka shingoni, akamwambia Umar, tuambie kilichokuleta. Maana yake wewe umeadhibu sana, umetesa sana, na kama umekuja kwa ubabe hapa tuambie sasa hivi. Akamwambia nachie kwanza, tulia nafsi yako Muhammad, mimi hapa nimekuja na maneno makubwa sana, nachie kwanza niwe huru, wasije wakasema watu kwamba mimi nimefinyanga finyangwa, nikafikichwa, nikatezwa nguvu. Nachie huru, nachie mwenyewe nafsi yangu, mwili wangu, nimekuja mwenyewe, sikubururwa. Akapiga magoti Saidina Umar na kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Baada ya kusilimu pale ndo yeye aliouliza, ya Rasulullah, alasna ala haqqin, hatukuwa katika haki sisi? Naona mnajificha hapa siku chungu nzima, kwa nini? Kwa nini mjifiche? Kama tuko katika batil tujifiche kweli kweli, maana batil si nzuri, lakini kama tuko kwenye haki tutoke, twende hivi sasa pale pale Baitullahi al-Haram tukafanya ibada zetu dhahir shahir mbele ya Makureshi, halafu tumuone anaotaka kumwachia mwanawe yatima, tumuone hapo, na anataka kumwachia mkewe kizuka, ataonekana hapo hapo, maana hatumwachii, tamuua hapo hapo. Wakatoka watu katika laini mbili, laini ya kwanza inaongozwa na Hamza, laini ya pili inaongozwa na Saidina Umar. Makureshi kuona vile tu basi sema sasa tumekwisha. Wamewapata masimba mawili wale. Umar yuko mbele katika mstari wa kwanza na mstari wa pili unaongozwa na Hamza. Basi sasa hivi kwa hakika Muhammad ameshakuwa mtu mwingine sasa hivi. Sasa
Wanaondoka vijana wetu hapa wanakwenda ng'ambo, na wanakwenda wengine kwa namna za refugees, yani wao ni wakimbizi wa kisiasa. Tazameni mambo hayo, wakifuatiacho si chenginecho isipokuwa maisha bora wanavyoona wenyewe. Itazameni London ilivyo hivi, kweli imeelekea kwa Muingereza aliotawala miji yetu miaka kwa miaka? Imeelekea Muingereza umdanganye we, uchukue pasipoti ya Kisomali, wewe ni Msomali, alikuwa ni mtu wa Mwambao wa Mombasa au kwetu kule Zanzibar, lugha yako, lafdhi yako, hivi kweli Muingereza utamcheza, utampiga chenga we? Halafu akukubalie basi nimeridhika kwamba wewe Msomali ndio eh. Akukubali, aridhike na wewe kwa urahisi kabisa. Halafu akuweke pale, awe anakulipa pesa pale kwa ajili ya matumizi yako mpaka upate kazi. Isitoshe, halafu baadaye iwe wewe ushapata kazi pale, uko pale unaishi pale, hakuingilii kabisa. Matokeo yake ni kwamba kitakiwacho bwana, wewe mwenyewe kwanza uharibiwe dini yako pale, na utakacho kuja kukizaa utakuwa huna haki nacho. Akitaka kula nguruwe huwezi kumcontrol mtoto wako mwenyewe. Na kwa hivyo kapewa nambari za polisi. Jamani, mtoto wetu wa Kiislamu anakuja na boyfriend wake, itabidi umtii. Wewe lako ni kusema sam'an wa ta'an, nimekusikia binti yangu na nimekutii, vinginevyo itakufika balaa kubwa sana. Enyi ndugu waumini, basi kama mtakwenda huko, ende mtu kwa lengo la kuwaokoa wale Waislamu wenzio walioko kule jamaa, akafungue angalau kijidarasa kule. Watu wamezama huko jamaa. Anakuondokea mtu msikitini, muadhini na imamu, anakwenda kule miezi miwili haifiki, kesha vasu alikipanda tembea nayo na vidani shingoni, na tayari anapiga brown sugar. Wakati ninaondoka Zanzibar ninakuja Mombasa juzi, Ijumaa ya mwisho ambayo ninaizungumza msikitini kabla ya kuondoka Jumamosi yake tarehe 21, Ijumaa yake nilipata ombi kutoka kwa mama mmoja, tafadhali maalim, katika Ijumaa leo nendeni mkaniombee dua Waislamu msikitini, Mwenyezi Mungu huja akakubali dua zenu kwa wingi. Dhiki yangu nilio nayo ni nini? Na mwanangu yuko ng'ambo. Mwanangu huyu ananipenda sana, mwanangu huyu tunasikilizana sana, Mwanangu huyu ndo roho yangu, ananisaidia kila mwezi, ananipa kitu, maisha yangu namtegemea yeye. Nashangaa imepita miezi miwili mitatu mpaka sita haleti kitu. Kaja mtu hakuja na hata peremende ile pipi kwa ajili ya watoto. Nikamuuliza, fulani hajakupa hata pipi ya watoto safari hii? Yule mjumbe yule alitaka kumficha ficha, akaona haina haja kumficha ficha, akamwambia sikiliza, mwanao hivi sasa wachilia mbali pipi ya watoto, yeye mwenyewe hajijui roho yake ataweka wapi. Kesha kuwa kwenye arosto, yani hana maana, hana akili, yuko na denda linamtoka kainama, si wa kuwaza lolote, si wa kupewa mke. Na sasa mama, sahau habari ya mwanao, mwanao kishaangamia hivi sasa. Hii ndiyo namna yenyewe. Na kosa letu liko wapi? Kosa letu kwenye foundation, kwenye usra, kwenye familia, pale tumekosea sana pale.
Mwenyezi Mungu anasema kuna viumbe sharrul bariya, wabaya mno, na kuna viumbe ulaika kal an'ami, ni kama wanyama, bal hum adallu, bali wao zaidi kuliko wanyama. Basi kenda kamfanyisha mtoto wa kike biashara ya kuuza mwili wake, lakini mbaya zaidi ni kwamba hadharani na sio kwa siri. Hiyo mbaya zaidi. Hadharani vipi? Ni kama mwanamke kizungu, mwanamume kizungu huyo ambaye ni mume hana ghera kabisa na mkewe, kafiri manake, na hakusilimu kweli, kasilimu kwa nia ya kumvua nguo mtu wa Kiislamu. Kwanza kwa yeye anahesabu ni ushindi mkubwa, kapata ushindi mkubwa, hana ghera naye, hana wivu naye. Kaja mwanamume huyo na mwanamume mwingine rafiki yake, akamkabidhi mkewe afanye naye mbele yake yeye, na halafu yeye rafiki yake kaja na mwanamke mwingine achukue yeye afanye naye tendo la ndoa mbele ya mkewe. Huku zaidi ya hayo yote 9 la 10, ukanda wa kaseti ya video unachukuliwa, wanaona vile duniani wapate kutembezea watu waone fiili ile. Amini usiamini, hivyo ndivyo imetokezea. Nikawa napata tabu sana kunjia vile mtu ananiona nimeshangaa mno kama sadiki, akanambia maalim, ukanda wenyewe mmeuona? Anaambia nimeuona. Nakwambia niko na hakika ukanda nimeuona. Mfika sejio. Nikamwambia naweza kuzungumza nayo mtoto? Akanambia naam, inawezekana. Basi pale pale akabonyeza bonyeza simu za mkononi, sasa dunia fupi sasa hivi. Mwisho akanambia huyo hapa, zungumza naye. Kaambia nipe. Nikawa kwanza nataka ithbati jambo lile nililopata ni kweli, akanambia ni kweli. Mtoto mwanamke sasa anasema na kwikwi, analia sana, hawezi kabisa kusema kitu. Umemjia uchungu baadaye, kisha poteza wakati. Anamthibitishia ni kweli kabisa. Sasa swala lake yeye anasema, vipi watoto wangu nilozaa naye, wazee wangu wananiambia duniani kulinguja kule, niachane naye, ndai talaka, mambo haya vipi? Hebu nipe ithbati, nipe fatwa. Nikamsikiliza, kwa kuwa hivyo ndivyo ilivyo, namwambia halo, hayo nakwambia wazee wako kwamba huna ndoa, huna ndoa kweli, na kwamba huyo bwana hakusilimu kweli, na nina hoja na dalili kwamba si Muislamu. Kashangaa sasa, vipi imekuwa? Nikamwambia naam, wewe usidanganyike na kuhudhuria watu msikitini, kuhudhuria ndoa ile inafungwa ni kwamba hakuwa ndoa ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu pale zimetajwa za Mwenyezi Mungu kwa kufunga ndoa pale. Itakuwaje mwanamume au Muislamu awe hana ghera na mkewe? Wewe unasema kasilimu kwanza ndio kakuoa, sio? Itakuwaje mume wa Kiislamu awe hana ghera na mkewe, awe anamfanyisha biashara ya kuuza mwili mbele yake, haoni uchungu hata kidogo?
Kamleta mwanamume mwingine anamuingilia mkewe mbele yake, huku kanda wa video anachukua na kaseti zimesambazwa duniani chele. Sasa hivi mtoto wa kike anajitahidi kutuletea ujumbe hapa, niombeni dua siku ya Ijumaa, nimemkosea Mwenyezi Mungu sana mimi, sijui katasamehewa. Siku za mwanzo nilikuwa nikichukua dua hizo nikiomba, nilikuwa sijui nani wala sijui kafanya nini, basi ujumbe umekuja ninamwombea tu. Mara nyingine atuletee msaada wa huva zile za kutolea takataka za mavumbi katika busati. Kule leo katuletea mawili, simjui nani, lakini mwenyewe katika majuto yake alionayo hajui afanye nini mpaka Mungu amsamehe. Hilo jambo analithibitisha kwamba ni kweli limetokezea. Na wakati huo ujingani alikuwa anajiona kama ana fahari kubwa, yeye ndo aliopata sana duniani kuliko mtu mwingine, kwa kukashifu mwili wake mbele za watu, na kanda zimeenea duniani hizo. Huyu mtoto anaangaliwa na kila mtu duniani na zina bei ya ghali sana, kwa kuwa ni Muislamu kavuliwa nguo, na kwa kuwa anatoka pahala ambapo pana msingi wa kidini.
Hadithi Abdullah ibn Jaafar, katika hadithi ya bwana Abdullah ibn Jaafar radhiyallahu ta'ala anhuma, radha Mwenyezi Mungu mtukufu ziwaendee na baba yake. Qala, amesema Abdullah ibn Jaafar ya kwamba ba'atha Rasulullah, alipeleka mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam jaishan, alipeleka jeshi bwana mtume. Jeshi hilo ilikuwa ni safari ya kuelekea kwenye vita vya Mu'ta, na Mu'ta ni kijiji kimojawapo katika mitaa au miji ya Warumi. Waislamu wanakwenda kupambana na Warumi, na Warumi wakati ule ilikuwa ni kama Marekani alivyo leo duniani. Bwana Mtume akawa vita vile hakwenda yeye, akalipeleka jeshi. Istamala alaihim, akawatawalishia amiri juu ya askari wale Zaid ibn Haritha, mwanawe wa kulea. Zaid akamwambia utakuwa ni amiri wewe. Walihoji baadhi ya masahaba wakaona itakuwaje mtu kama Zaidi hana uwerevu wa vita hivi na tunakwenda kupambana na Warumi, vipi anapewa uamiri huyu? Lakini Mtume akawaambia, sifanyi kwa khiari yangu na kwa amri yangu, nimeamrishwa na Mola wangu nimpe uamiri Zaid ibn Haritha. Suala likawa limekwisha na masahaba wote wakasema sami'na wa ata'na, bas Zaidi kuwa amiri wetu, tutakusikiliza na kukutii. Wakala Mtume alipopeleka jeshi hilo akasema wazi wazi kwa kuashiria kwake, fa in qutila Zaidun, pindipo atauawa Zaidi au istashhada au akapata ushahidi, fa amirukum Ja'farun, amiri wenu atakuwa Ja'far ibn Abi Talib, ndugu yangu huyo, mtoto wa ami yangu, ndugu yake Saidina Ali, atakuwa amiri wakati huo. Fa in qutila, na kama atauawa Jafari vile vile, au istashhada au akapata ushahidi, fa amirukum, kiongozi wenu atakayepiganisha vita ni Abdullah bin Rawaha, atakamata bendera ya vita apiganishe yeye. Falaqau aduwa, masahaba wakenda kwa nguvu moja, wakakutana na maadui ambao ni wengi sana, marudufu kuliko wao. Masahaba wakasema, jamani, Warumi wale mnawaona idadi yao na silaha zilivyo zile, hebu tujitizame sisi ni wangapi? Walikuwa ni askari ambao wanafika kama 3,000 hivi, wamezidiwa mara tatu au mara nne. Ikaja rai pale, tupeleke ujumbe kwa Mtume tuongezee nguvu. Abdullah bin Rawaha akapinga, akasema nguvu za nini? Kwani sisi tunapigania wingi? Sisi Waislamu sisi hatupiganii wingi sisi. Sisi bwana, kushinda kwetu ilikushinda Badri na kushinda vita vyote vingine vile, hatukushinda kwa sababu ya wingi, tumeshinda kwa sababu ya imani. Imani ile ile tuweke tena sasa hivi hapa, Mwenyezi Mungu atatupa ushindi vile vile hapa, tusiharibu kitu. Sisi hatupiganii wingi, wala sisi hatuendi vitani isipokuwa tunakwendea mambo mawili. Tunakwenda kwa ajili ya kupata ushahidi na kwenda peponi mara moja tu, au kushinda kupata heshima, tusitaaradhiwe katika dini yetu wakati wote ule.
Na mtu yoyote yule. Tunakwendea mawili au sivyo jamaa? Tena mnawabeka kitu gani sasa hivi hapa? Aliwaambia maneno mazito bin Rawaha. Mwishowe masahaba wote walisema basi umesema kweli, umetunasihi, twendeni. Wakenda, fa akhadha rayata, akaikamata bendera ya vita Zaidun, kama mtume alivyoagizia. Zaid ibn Haritha akapiganisha vita kishujaa, lakini hakuchukua muda mrefu. Faqatala, akapigana hata kutila, mpaka akauawa. Thumma akhadha rayata, kisha akaichukua bendera Jaafar ibn Abi Talib. Faqatala, akapigana na yeye kishujaa, akaanza kutolewa mkono wake wa kulia ule kule ukaruka, akaikamata bendera kwa mkono wa kushoto. Maana bendera ikianguka chini haina mwokotaji, ni alama ya kushindwa, mtakwenda mbio lazima, aibu inakuwa fedheha. Jaafar ibn Abi Talib akaikamata bendera kwa mkono wake wa kushoto, mkono wa kushoto ukakatwa, akabaki ameikumbatia chini pale, haitoi bendera, kaibana kwenye mapaja yake ya miguu na anaitafuna kwa meno pale pale uwanjani, huku anatoa amri kwa kichwa na macho na mdomo wake, anawaambia watu nendeni mbele, piteni huku, fanyeni hivi, mpaka kichwa kikamtoka pale vile vile. Akauawa Jaafar ibn Abi Talib pale shahidi, hata kutila. Thumma, kisha baada ya hapo, akhadhaha Abdullahi, akaikamata bendera sasa Abdullahi bin Rawaha, yule aliyewambia kwamba tusende kwa mtume kupeleka ujumbe tupate idadi, sisi hapa tumekuja kwa lengo moja tu. Akaikamata zamu yake sasa. Tazama watu walivyo hawa, mtume kawatajia mmoja baada ya mmoja, fulani tauawa, fulani tauawa, fulani tauawa, na akiuawa kamata bendera wewe, na wewe ukikamata utauawa. Mtume alikuwa anaweka kabisa vitu hivyo, hakuna lobabaika wala kutetereka. Walikwenda watu hali ya kuwa wana guarantee kwamba vita vile wanaenda kuuawa. Akaichukua bendera Abdullah bin Rawaha, akapiganisha vita kishujaa sana, hata kutila, mpaka naye pia akauawa. Sasa Mtume hakuendelea tena kusema kwamba akiuawa Abdullah bin Rawaha bendera achukue fulani. Mtume akakwenda mbele zaidi. Bendera sasa ya Waislamu ikawa chini na garagara, haina mwokotaji, kila mmoja anaiogopa. Anaiogopa kwa mawili, kwamba wenzake mmoja mmoja kishatoka roho, na anaiogopa vile vile kwamba nitavuruga amri ya Mtume ya kusema kwamba achukue nani hapa. Je, ikaja ikashuka Qur'ani kule ikamtaja mtu, kwa nini ukachukua wewe? Kwa nini uliambiwa? Lakini thumma akhadha rayata Khalid ibn al-Walid, wakati ule alikuwa tayari kisha silimu Khalid bin al-Walid. Na Khalid ibn al-Walid alikuwa hakusilimu kwa muda mrefu tokea kutokezea vita hivi, kiasi miaka miwili nyuma kama hivyo, au mwaka mmoja tu na kitu kidogo hivi nyuma ndo alisilimu, vikatokezea vita vya Mu'ta, kama kwamba Mwenyezi Mungu amemleta special mtu huyu. Basi alipoiona bendera na garagara alisema, lawama itakuja, nimeikubali, lakini fedheha ya kushindwa hapa haiwezekani kabisa. Mimi na nini nikagombwe kwa mtume kule nikatukanwe, kwa nini ukaiokota bendera? Lakini hapa kuuachia umma ukasambaratika haiwezekani. Naiokota bendera na nitapiganisha vita hivi kwa mujibu wa ilmu Mwenyezi Mungu alionipa ya hivi vita vya field. Wakati ule ilikuwa ni vita vya ardhini, havijulikani vingine wakati ule isipokuwa ni vile tu vya upanga tu. Akaiokota bendera Khalid bin Walid, basi akapigana kishujaa na akawapanga wanajeshi, akawarejesha nyuma, akawapanga, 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 hatimaye fafataha Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu akaleta ushindi juu ya mikono yake Khalid bin Walid. Wa utiya khabaruhum annabiyu, akapewa habari yao mtume wa Mungu kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe. Leo sisi tunaona maajabu ya mtandao na television na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu alimfanyia mtandao bwana mtume wa kiajabu kuliko huu ulioko leo duniani, mara kadha wa kadha alimfanyia. Na matokeo yote ya vita vya Mu'ta alikuwa akiyaona mtume kwenye screen. Alipowapanga maswahaba alfajiri yake siku moja, aliwaambia tu, hivi sasa bendera anayo fulani na anapiganisha, tungojee matokeo baada ya dhuhuri nitakwambieni. Wakija dhuhuri anawaambia Zaidi kishauawa na sasa hivi bendera anayo nani? Jaafari. Baadaye anawaambia mkono wa kulia wa Jaafari haupo. Masahaba ndani ya msikiti taabani, wanaomba dua tu, wanasali na kusujudu.
Hatimaye baada ya muda anaambia mkono wa pili pia haupo, lakini bendera kaikamata kwa mapaja yake anao hivi sasa. Watu wametoa macho hivi, wamekuwa kama wanaangalia television. Mwenyezi Mungu alimletea hayo si mara moja si mara mbili bwana Mtume. Kuna wakati alimletea Baitul Maqdis yote nzima, Makoresho wanamdadisi, wanamhoji kama kweli umefika wewe kwa usiku mmoja, hebu tuambie imekaaje Baitul Maqdis? Tupe milango yake ya mbele mingapi na madirisha mangapi, halafu pembeni kuna madirisha mangapi na milango iko mingapi? Bwana Mtume aliletewa, akawa anauangalia mbele yake, mdogo msikiti umekuja, akawa na hisabu milango tu na madirisha, kisha anawaambia position zote, wale wakabaki wameduaa hivi. Mtume alikuwa anauona mbele macho yake msikiti.
Mwanga kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume hawasikii chochote kwa dunia. Cheo kimemdanganya mtu cha siku mbili tatu, imekuwa hasikii lolote la Mwenyezi Mungu. Wa ama absarahum, na akawapofua na macho yao pia hawaoni chochote. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasomesha katika ardhi hii kila siku, anamsomesha mtu, mtazame fulani ilivyomfanya, kosa lake ni kwamba kakatana na jamaa zake. Fulani ilivyomfanya, kosa lake ni kwamba kakatana na jamaa zake. Mzame na mwingine vile vile, alipopata cheo mmemweka kwa muda gani? Kwanza muda wenyewe muda gani? Inaweza kutimia angalau miaka 50, nusu karne, hafiki. Baada ya muda mfupi namkunja kunja, namnyang'anya neema yake, anapita kiranda mitaani, mabarabarani, anaadhirika. Hata wewe siku moja akakwambia umpakie, unasahau. Kaomba lifti kwako, na vile vile kakwambia nisaidie pesa mbili tatu, sijanywa chai. Hali ya kuwa wadhifa wake ulikuwa mkubwa mno, lakini alipofanya fisadi katika ardhi akawakata jamaa zake na kusomesha, nimekuonyesha we mzee fulani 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 fulani, mwisho wake anamalizikia vipi?
Kisha Mtume akasema tena, almu'minu yamutu biaraqi jabin, muumini bwana anafika kufa huku anakumtika kijasho kwenye kipaji chembamba kwa kuhangaikia maisha, kijasho kinamtoka chembamba na akipatacho kitu kidogo sana, lakini kwa sababu anahangaikia maisha, yeye anakuwa na thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, nakula yamini, naapa kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, mkono huu au mikono hii yako wewe haitogusa moto abadan, nachukua guarantee mimi. Hivi ndivyo ilivyo heshima ya Muislamu kuhangaikia maisha, na ajijue Muislamu amewajibika yeye kutoa sadaka, na akijiona hana uwezo wa mali, basi alifanye jambo ambalo umma utakuwa unafaidika nalo. Akiwa ni fundi saramala, basi ile kazi yake ile itakuwa inamfanya watu wafaidike, wanapata madirisha, wanapata milango, wanapata makabati, wanapata meza, wanapata hichi na hichi, basi imekuwa umma unapata maendeleo, na yeye inakuwa anatoa sadaka mle kwa kazi yake alionayo ile. Mwalimu naye vile vile, kama ni hahe hohe, hanacho kitu kikubwa sana kipatacho, lakini ile ilmu yake inaufanya umma uwe ni umma wenye taaluma. Imekuwa yeye anatoa sadaka ndani ya kazi yake ya ilmu.
Ilivyokuwa Mwenyezi Mungu hakuwatupa binadamu ovyo, akawaacha wanahangaika na matamanio yao, wengine wakafika kuadhirika. Mtu mzima wa miaka 40 anakamatwa na kesi ya jinai, anaambiwa amembaka mtoto wa kike wa miaka 6, au wakati mwingine amembaka mtoto wa kiume chini ya baligh, ikiwa miaka 6, 7, 8. Mwenyezi Mungu hakumdhulumu mja wake mpaka afike kuadhiriwa hivyo. Amemuumbia jinsi moja na yeye, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Ingelikuwa Mwenyezi Mungu mambo kayaacha ovyo, pangelikuwa na alama ya kuuliza Mungu huyu Mungu gani? Lazima ingeonekana kwamba kuna kasoro, na wale wanao criticize, wanaotaka kutia dosari mambo ya Mwenyezi Mungu hapa wangepata nafasi ya kutia dosari kubwa. Wangetuambia, nyinyi Waislamu mmeshika kuhubiri na mnasema dini yenu ni ya haki, Mola wenu ndo Mola wa haki. Hapa sisi sasa pana alama ya kuuliza, mbona katuacha ovyo? Pana sheria gani katika mambo ya ndoa? Mbona hakuna jinsi ya kuweza kukizi sisi mahitajio yetu ya nafsi? Lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma yake, Mwenyezi Mungu kutokana na mapenzi yake
Mwenyezi Mungu kutokana na rehema zake kwa viumbe vyake akajua awaumbie viumbe namna gani kwanza wataweza kustarehe katika raha ya kiwiliwili, pili kupatikana na tija ya kupatikana viumbe wawe ndio watoto wao wajukuu zao.
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم ما قضيت لنا من الأمور، اللهم ما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.